Hali gani msikilizaji wa Shammah FM Radio 90.9, tena kwa mara nyingine siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 tumekutana tena kwenye kipindi cha Sport 120 kuzihesabu zile dakika 120 za Sport 120 ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana hapa hapa Shammah FM Radio 90.9. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuangazia siku ya leo. Aisee bwana, mambo yamekuwa ni moto huko shirikisho la soka huko Tanzania TFF, mawakili watano wamejitokeza kupinga Rais Karia kugombea urais wa shirikisho la soka TFF. Kwa nini, mambo gani yamejiri huko tutakwenda kuyafahamu. Lakini taarifa nyingine ni kwamba hapo kesho kuna mchezo wa playoff kubaki ligi kuu ama tunasema kupanda ligi kuu kati ya Stand United na klabu ya Fountain Gate ambao unapigwa hapo kesho. Tutakwenda kuzungumzia mchezo huo kwa kifupi tu, lakini pia tutapita tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Azam, tutapita pale ndani ya klabu ya Yanga, tutapita katika tetesi mbalimbali za usajili timu zote ambazo tunajua kabisa dirisha hili ama tunasema miezi hii kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 8 huu, basi ni tetesi za usajili na usajili ambao umekamilika. Tutakuja tutapita nazo hizo taarifa hapa hapa, tunazo nyingi sana taarifa, lakini tutakwenda kule kimataifa, tutakwenda kule tutaanza na habari za Africa Info. Don Carlo kama kawaida yupo ndani ya nyumba kuweza kukupa habari za Africa Info. Tutakwenda kule barani Ulaya kuangalia tetesi za usajili, pia kuna usajili ambazo zimekamilika kule. Tutakwenda kuangazia taarifa mbalimbali kule barani Ulaya. Napenda tutakwenda kugusia ratiba ya michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea pale nchini Marekani. Michezo mbalimbali ambayo itarajia kupigwa siku ya kesho, lakini kuna ratiba mbalimbali zipo pale katika michezo ya robo finali. Kuwa nasi hapa mpenzi msikilizaji wa Shammah FM Radio, Sport 120 ya Shammah FM Radio 90.9. Ndani ya nyumba Bahati Madenge, niko na mwenzangu hapa Don Carlo, afisa habari vibanda umiza. Kama kawaida, nyuma ya kamera yuko Oprah G, Oprah Godfrey kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na sisi tunakupatia taarifa za kimichezo hapo ulipo, tunakusogezea hapo hapo ulipo taarifa nyingi kwelikweli za kimichezo. Unaweza kushiriki nasi kupitia ujumbe mfupi wa maneno yani SMS 0769 767675, lakini pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok @shammahfmtz. Pia tupo online www.shamaradio.co.tz. Huko basi kila kitu anakifanya Oprah G, Oprah Godfrey. Mambo unayoona kule katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, mambo ya Oprah G hayo. Kila kitu kinakuwa barabara kweli kweli, na sisi tunatamba humu ndani. Afya ziko tele kweli kweli, tumejaa tele kweli kweli. Niambie basi wewe uko wapi muda huu unasikiza Sport 120 ukiwa wapi? Katika namba hiyo 0769 767675. Dakika 4 zimeondoka toka ilivyotimia saa 4 kamili asubuhi. Don Carlo,
Yeah.
habari kijana wangu?
Fresh inakuwaje?
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Naona kila kitu kipo sawa, si ndio?
Yeah, of course Mungu ni mwema.
Umemwona leo Oprah amevaa jezi ya rangi.
Hiyo rangi.
Nina mashaka na yeye.
Mimi mashaka sina na kwa sababu nishajua upande uliopo aliopo.
Ushajua.
Nishaujua.
Na wewe bwana na wewe kuchimbua mambo kweli?
Hapa sasa si
Afu mimi sijui, hajai niambia.
huyu si wa kukaya. Tuna vingi tunazungumza wa kukaya. Ananiambia bwana kwenye ile rangi ile. Mimi napenda yule jamaa aliyekunja ngumi.
Mimi hajai niambia bwana.
Anasema kwenye hiyo rangi hiyo napenda yule jamaa aliyekunja ngumi yule.
Kwa jezi aliyoivaa hiyo basi ndio rangi yake, ndio timu yake, ushabiki wa timu yake hiyo.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Kwa hiyo iko hivyo. Anasema kwenye ile rangi ile, yeye anapenda yule jamaa aliyekunja ngumi yule.
Oprah, uko vizuri? Na kuona ndugu yangu unapambana kweli kweli. Safi sana. Itakia uwe hivi hivi maana ananidanganya Don Carlo. Ananidanganya. Don Carlo. Sasa mbona muhusika amekataa?
Lakini yule jamaa aliyekunja ngumi hivyo uliniambia yule.
Oprah anakushangaa. Anakushangaa anachokizungumza. Okay, sawa. Kama ulivyosikia watu watatu humu ndani tunahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Bin Sawia, mambo yamekwisha kuiva. Basi na wewe usiondoke, baki hapo hapo. Tukusogezee taarifa za kimichezo za kitaifa na za kimataifa. Sasa tunaanza habari za hapa nyumbani. Don Carlo bwana, huko TFF mambo sio mambo huko. Mawakili watano hapo jana wamejitokeza kupinga uchaguzi kwamba Rais Karia hana sifa za kugombea urais, ambapo hao mawakili watano wanatoka kwenye Haki Kwanza Advocate, ambapo wamepeleka barua katika baraza la michezo nchini BMT waingilie kati uchaguzi kuangalia kama unafuata sheria na kanuni sahihi za uchaguzi. Jopo hilo limesema kwamba endapo kama BMT hawatochukua hatua, basi wataenda mahakamani kupinga uchaguzi. Kwa hiyo inamaanisha Yanga ndo walioanza hizi sekeseke, si ndio? Yanga ndo walioanzisha mambo yote haya. Walikwenda kupinga na wenyewe. Sasa hili jopo la mawakili hili na wenyewe wamekwenda kupinga. Wamesema kama BMT hatochukua hatua wanakwenda mahakamani kupinga uchaguzi. Hii inaleta taswira gani kwenye soka letu? Je, Wallace Karia hastahili?
Kwenye swala la kustahili au kutokustahili, mimi sidhani kama ninaweza nikalijibia hilo la kustahili au kutokustahili, lakini ninachoweza kufikiri au ninachokiwaza kwa sasa ni kwamba kanuni zinasemaje au taratibu zinazungumza nini, kwa sababu hivi vitu vyote tunavyovizungumza hapa lazima vina msingi. Mfano, Karia aliingia madarakani kwa misingi na kufuata taratibu. Kwa hiyo hata siku atakaoondoka madarakani, obvious ni swala la misingi na taratibu vitapaswa kufuatwa ili aweze ku step down na kuwapisha watu wengine. Tukumbuke kuwa rais wa TFF waliwahi kupita marais wengine kina Muhidin Ndolanga back in the days, lakini Leodegar Chilla Tenga, lakini aliwahi kupita mzee wangu Jamali Dionis Malinzi, Jamali Dionis Malinzi.
Jamali Malinzi.
Umeona katika nafasi yake pia alifanya alichokifanya na mwisho siku akaondoka. Kwa hiyo swala la kuingia lina kanuni na swala la kutoka lina kanuni. Swala la kuingia lina sheria na taratibu, na basi kutoka ni vile vile. Kwa hiyo hizi concern tunazoziona sasa ni kwa sababu pia kuna baadhi ya vitu vinakiukwa.